Ibada ya Eid El Fitri kwa waumini hao waliojitokeza eneo hili la Mkanaledi Manispaa ya Mtwara Mikindani imeongozwa na Ustadh Rajab Kuota ambaye ni Khatib Mkuu wa Msikiti wa Salaam stendi mpya ya Mkanaledi. Ametumia fursa ya kutoa hotuba iliyotanguliwa na swala ya Eid kuwakumbusha Waislamu umuhimu wa kuendelea na funga ya siku 6 za baada ya Eid, 6 Shawwal.
Umewezaje kufunga siku 30 ama siku 29 ukapuuza haya masiku sita ambayo daraja lake inakuwa kana kwamba umefunga mwaka mzima? Na unaweza ukafunga siku moja, siku mbili, ukaacha siku tatu, ama ukafululiza zote, ili mradi usikupite mfungo mosi huu hali ya kuwa hujafunga hiyo sita Shawwal. Ni sunna ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaikokoteza mno, kaikokoteza mno kwa sababu ina faida kubwa.
Ombi letu kwa serikali kukaa na makampuni ya usafirishaji wa makaa ya mawe ili kuwakumbusha madereva kuzingatia kuwa barabarani au barabara ni nyembamba, lakini inatumiwa na wengine ambao tunapaswa kuzingatia usalama wa maisha yao na afya zao.
Baadhi ya waumini waliojitokeza kwenye ibada hiyo wakaeleza walivyojiandaa kusherehekea sikukuu ya Eid na mapokeo ya mawaidha ya Ustaz.
Mimi hapa kwa kweli Idi nashukuru, nimefunga kwa uwezo niliyouweza, na nashukuru leo nimefika siku la Idi, nimekanyaga kwenye viwanja vya Idi, nimeswali Idi. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimejiandaa nilichopata hicho hicho, familia kwa kweli sina uwezo wa maana, lakini kama ndo kilo moja ya kula mchana huu kwa kweli nayo kilo moja nitapata kula. Na familia yangu kwa kweli wala haitayumba njaa.
Kwa ujumla sikukuu ya Idi tumeipokea vizuri na mawaidha kwa namna fulani yametugusa kwa sababu ni mawaidha ambayo yanatusisitiza kutoka katika matendo mabaya kwenda katika matendo mema kama dini yetu inavyotuambia. Nimejipanga vizuri kwa maana kwamba yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameturuhusu kwa siku ya leo yatapatikana inshallah, ikiwemo kula na kunywa vile vilivyo halali.
Waislamu duniani kote wanasherehekea sikukuu ya Eid El Fitri baada ya kukamilisha siku 30 za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi ni update za Khomein TV. Jina langu naitwa Ramla Masali na mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Vile vile usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.